Umeona hiyo video ya Harmonize na tulink up mpaka katika story ya Harmonize, tour yake Nigeria.
Yes.
Of course tuliona video pamoja na pictures akiwa na msanii kutoka kundi la P Square.
Sema P Square sio kundi, sema P Square.
Okay, fine, P Square.
Sasa Na Rude Boy.
Hapa tunamzungumzia Mr. Rude Boy. Akaonekana yuko na Harmonize.
AKA P Square. Sema P Square.
P Square.
Na tuende na story.
Okay, sawa. Kitu ambacho watu walikizungumzia ni kwamba Harmonize ameamua kugawa, yani kwenda kwa upande wa Rude Boy na sio Mr. P. Na of course Rude Boy ni miongoni mwa wasanii kutokea katika kundi la P Square anayefanya vizuri sana katika masuala ya kuimba.
Yes.
Mr. P kwenye kudansi sana, kuimba sio sana.
Ndio.
Lakini Rude Boy katika masuala ya kuimba. Sasa tukaona jamaa wapo pamoja and then kama kuna vibe la nyimbo fulani inatengenezwa pale. Sasa manager nataka ushare nasi kuhusiana na collab yao hiyo.
Mizuka mjini ile. Kwanza niwadokeze kidogo japo kwamba siri ya kambi.
Sio kidogo, dokeza tu.
Nilivyo mbosi wangu. Nikamwambia Ding'ano, kuna msiba.
Unafuata.
Sema acha kwanza haya maafa ya Kariakoo yapite. Kwa sababu nataka huo msiba ukitokea watu wote wafurahie. Sasa sio mwingine anazika, mwingine anafanya hiki, mwingine anafanya. Kama mimi nimemzika babangu toka Ijumaa. You know what I'm saying?
Oh.
Nimemzika babangu, nilienda mkoani. Yes, kama jana sikosei nimerudi hapa. Msoma? Ya, lakini ndo wanasema ina linayo ina juni, au sio bana?
Ajuni.
Ishatokea nimemwacha sasa babangu mzazi ambaye chuma kinastiri mpaka. Lakini mwisho wa siku aliniambia Ding'ano, kuna msiba.
Unakuja.
Msiba mzito. Sema sasa hivi siutoi. Huu unaotoa mwisho wa mwaka. Fungia mwaka. Tayari mambo ya maafa kidogo tumeshawafariji na kila kitu. Mungu lazima alipe peponi, amina, waliofariki na wengine ambao wako hai basi Mwenyezi Mungu awape uzima, awape uhitaji wao, wapone salama, tuendelee na maisha mengine. Au sio bana?
Yeah.
Lakini amesema atoe huyu msiba mpaka mwezi wa 12 kama kawaida yake Ijumaa. Kwa sasa hivi hapa tupo kwenye maafa, sio kwa ubaya, au sio bana? Tumewaletea hii video kidogo muenjoy enjoy, au sio bana? Lakini mwisho wa siku dude linakuja la kufungia mwaka na utakuja kuniambia. Sawa?
Yeah.
Hizi takataka zenu zote hizi. Ama nimeweza mnaweza kwenye ngoma na kuja.
Okay, lakini
Alafu sasa basi nakudokezea kidogo. Hayuko Rude peke yake. Kunywa maji kidogo.
Afanyaje?
Kunywa maji nikupe umbea.
Tunakunywa maji.
Ehe. Hayuko Rude peke yake.
Hayuko Rude peke yake.
Mchafu yupo ndani.
Nani?
Simuongelee hapa. Mwenyewe amesema nisiongee.
Mbona kama nimepata bana naye atakuwa.
Huwezi kufungua kodi wewe.
Bana naye si yupo nimesikia.
Bana Boy sasa hivi yuko busy na mambo yake. Bana Boy sasa hivi anajifanyia yeye mjanja bana, mara mwisho usikii.
Alafu pia kuna mgomo fulani hivi pia Harmonize na Ruger wameutoa. Sema bado mida.
Na nani?
Ruger.
Wewe si kwani hapa nakwambia nini kimya kimya? Kuna ngoma mbili.
Sasa ndio nakwambia. Na Ruger.
Kurude. Alafu kuna ndani mnyama, alafu kuna Ruger, alafu kuna mwingine.
Alafu kuna Davido.
Alafu sasa soma piano. Sio kikoba cha watu wanne. Hapo unaweza apewe maua yake, apewe ulinzi.
Kwa kumbe kuna vikoba.
Nisikilize Sasa wewe nyimbo rafiki yangu mko watu wanne.
Kumbe kuna vikoba.
Alafu unataka gram. Nisikilize kwanza. Sawa bana. Harmonize yuko Nigeria.
Yes. Alikuwa Nigeria.
Alikuwa Nigeria, yes, alikuwa Nigeria.
Yeah.
Anaandaa muziki au anaandaa vitamin music. Na unajua Harmonize kila siku huaga anatoa ladha ambazo zinazoeleweka. Umesoma sijui akikupa hichi basi mwenyewe una enjoy. Kama sio wewe mwanao, kama sio mwanao bibi yako, kama sio bibi yako baba yako. Hapa mwachi mtu hapa. Aiza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ukija kwenye, na ndio maana leo nimesikiza interview yake anasema kwamba yeye anaimba maisha yake na ndio maana ataendelea kuwa Harmonize mpaka atakufa. Unajua ukiimba maisha yanawagusa watu wengi, lazima utoboe.
Yeah.
Sawa? Sasa Harmonize anaimba maisha. Na ndio maana hata mashabiki wengi hapa katikati mnasema kwamba Harmonize akiachwa anakuwa mkali. Kwa nini nimeona hicho kitu?
Anakuwa mtamu.
Kwa nini nimeona hicho kitu?
Kwa sababu anajimbia mwenyewe.
Si ndio? Yaani Harmonize mimi namfananisha kama yule mwamba wa Ghana.
Sarkodie.
No, Kodera, kuna chuma pale.
Kipi?
Kinaitwa Black nani? Black nani? Black no? Black Shelf. Chafu moja mwembamba hivi. Baba anaimba, alikaribishwa nyumbani kwa DJ Khaled. Njoo ndugu yangu. Wewe ni Mghana wewe wapi? Basi kuelewa wewe Mjamaika Mghana wewe. Umeelewa? Nyimbo zake zipo kwenye chart ya Billboard na akachukua tuzo ya mwamba. Chafu moja ingia hapo utamwona yule mwamba. Yule mwamba anaimba maisha yake. Nimesoma na alivyofanikiwa alitoa goma moja hivi. Anasema kijiji alichozaliwa. Sawa, serikali yao ilikataa kupeleka shule, sawa, hospitali, umeelewa sijui, na huduma kadhaa kadhaa za binadamu. Umeelewa sijui, kutokana na mazingira hicho kijiji. Lakini mwamba alivyojipata, niulize amefanya nini?
Kafanya.
Kajenga hospitali, kajenga shule, kajenga majumba ya walimu.
Kajenga hospitali za nini, kafanya kila kitu, alafu kaipa serikali, yeye akapita hivi.
Kushoto.
Ala. Oya, ukijua unajua, alafu Mungu akishafanya hivi amefanya hivi. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye mimi naamini ndani ya miaka miwili mitatu minne mbele huko kuna kitu atakifanya nyumbani. Wewe sikiza mimi.
Okay, lakini pia nataka tuzungumzie ukubwa wa Mr. Rude Boy katika muziki wa Afrika na nazungumzia katika Afrika kwanza kwa sababu Harmonize bado dunia hajafika.
Sio Afrika, dunia. Nani? Una akili nini?
Harmonize kidunia. Harmonize kidunia kafika.
Single Again amechukua tuzo wapi?
Sasa hit song eh?
Afrika. Single Again amechukua tuzo wapi Afrika?
Sasa kuchukua kwa Single Again sio kusema msanii wa dunia.
Maana yake wa dunia wanakujua wazungu.
Eh?
Mbona kuna wengi hapa hawajaenda huko kuchukua hizo tuzo. Ukiona wazungu wanakuita, wanakushirikisha kuna vitu vidogo vidogo, basi ujue wewe umeshapita. No, I'm saying. Waambie watu wako ambao hawajafika hata Ulaya.
Okay, fine kwamba
Wewe unaenda Ulaya unakaa wiki moja au siku mbili unarudi. Kaa miezi miwili kama mwanaume. Ama unaweza kukaa miezi miwili kidume na nusu. Karudi wao wakienda siku tatu wamerudi. Kelele kibao.
okay fine, sasa nataka tuzungumzie ukubwa wa Mr. Rude Boy katika mziki wake na je, kufanya collab na Harmonize
Usifike mbali. The best quality mpaka sasa hivi ni P Square, ndio hilo kundi. Burna Boy hawajafika level zile, akina Wizkid hawajafika level za akina wale jamaa, hadi Davido hawajafika. Nisikilize mimi. The best music Africa quality P Square peke yao, ambao walifanikiwa kuingia hadi mjengo wa Michael Jackson. You know what I'm saying? Wakaenda kupiga show mle ndani. Umenyelewa wewe? Ushanyelewa?
Nakuelewa manager.
Mwanamuziki nguli wa dunia Michael Jackson, ambayo kila akienda sehemu shughuli na kuwa pevu. Aliwaita wale waje kula chakula cha mchana, sawa bana, na wakapiga show pale kwa wazee. Hata nusu ya mafanikio ya Burna Boy pamoja na Wizkid pamoja na Davido hawajafika wala nyuma. Hebu niulize hapa, rudi nyumba yake ikoje? Ndio pale alipoingia Konde Boy pale, Alikiba aliingia pale.
Nani?
Alikiba alipokuja pale aliuliza alisemaje? Alisema jamani, na ndio maana mara ya mwisho Alikiba alimuita Diamond Sadala. Alimwambia Sadala, usijifananishe na Nigeria. Wa Nigeria wapo katika dunia nyingi.
Nyingine.
Una pesa za kusumbua mjini hapa inatosha. Usijifananishe na Wanigeria wenzako wa fake maisha. Wanavaa vitu lili. Burna Boy, Wizkid, Davido akivaa Gucci hapa amlipwa zaidi ya dola 100,000 kwenda mbele. Umenyelewa wewe? Ushaelewa? Davido show zake ile France, kombe la dunia nakumbuka Qatar na UEFA, no, kombe la dunia ilikuwa yes. Kombe la dunia wapi Qatar na UEFA Turki. Umesoma sijui? Alivaa nguo aina kama vitenge vitu fulani hivi. Mnamuona kama bumbuazi, analipwa zaidi ya dola 200,000 jomba. Hiyo naongelea mimi hapa.
Meneja huyo.
Mimi hapa nazungumza hapa. Google hapo uone. Anatangaza biashara za watu za dunia wakubwa duniani. Wewe unaingia Mlimani City hapo unachukua Nike anakulipa nani? Babu vipi wewe? Tuache kushindana nao. Na ndio maana hata nani Alikiba alimwambia tuache kushindana na Nigeria. Ile nyumba lengi ya Harmonize ile pale ile. Sawa? Nitaenda kumuuliza brother, babu vipi? Kama alivyoongea Alikiba, nisikize brother, wa Nigeria nyumba zao nyingi wanakaa chini.
Kwa hiyo
Utakuta juu gorofa 5 lakini mwamba anakaa chini ardhi. No I'm saying my friend. Wewe vipi bana? Nyinyi mna vibanda. Haya, huyu Mogadishu yuko wapi? Si yuko hapo Mbezi Beach hapo kapanga.
Nani?
Huyo nani mnamuita nini sijui msanii mkubwa sijui amenunua sijui Maybach sijui nini ndege sijui nini sijui nini kufanyaje. Ile nyumba itakuwa B 1.7 toka mwaka jana mwezi wa 8 katoa mpaka sasa hivi. Ah, juzi kati hapa mnaonesha kibanda anachokijenga huko. Nimekiona kile.
Gorofa lile.
Nini?
Gorofa.
Sawa, ndo tunataka vitu kama vile. Sasa msanii mkubwa unakaa Mbezi afu umepanga. Mimi alichokifanya na appreciate. Najua yes mwamba kakua. Kumbe tunavyopiga piga kelele hivi anasikia. Sasa machao anajenga, afu wewe msanii mkubwa.
Usijenge.
Ndio maana Mwijaku anatamba. Anajua kabisa kama Diamond nyumba hana. Mimi nina gorofa yangu moja swim yuko juu. Acha apige kelele mitandaoni. Yuko vizuri, mimi namkubali na mwamba. Sasa wewe msanii mkubwa nyumba una, umepanga. Au sio bana, ukiambiwa toka unaenda wapi? Msanii mkubwa. Tandale, no, Tandale kule sikama.
Haenda kupanga tena.
Alafu nakumbuka miaka 5, 6, 7 kabla Tandale hajahama alituambia nyumba ina thamani ya milioni 400 ile, alafu wiki moja tu ukuta ukaanguka. Nakumbuka story hiyo. Tuzime tuondoke na story. Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Mwamba anachokifanya sasa hivi kwangu na appreciate. Mimi napenda jinsi anavyojenga ile nyumba. Nyumba kali, kwanza amenunua bonge la jumba akaivunja. You know what I'm saying? Shout out. Lakini haya mambo ya kupanga panga wasanii wenu, wasanii wetu hiyo mwanzo na mwisho. Hatuwezi kuwaona wakubwa kwa sababu mmepanga.
Kwani Harmonize nyumba yake ishakamilika naye?
Nani?
Harmonize.
Mambo ya Harmonize niache.
Eh?
Harmonize nyumba Mtwara, Harmonize nyumba Mtwara imeisha.
Sasa umezungumzia kwamba wasanii
Nisikize basi. Harmonize nyumba Mtwara imeisha, nyumba anayojenga hapa ndio inakaribia kuisha.
Soon atapost.
Hivi wasanii gani ambao wana nyumba zao halali?
Wasanii gani ambao wana nyumba zao halali? Wasanii? Hawa Bongo Flava? Wa Bongo Flava? Juma Nature.
Ya kwake kabisa kajenga.
Anazo kibao Mbagala kwa anachukua kodi. Sasa wewe namna ile kwa nini mpaka sasa hivi anachukua kodi?
Okay,
Yaani kujenga ni kujenga.
Okay, twende.
Uwe na kibanda cha nyasi, kibanda cha bati. Si kwako unachukua kodi mjini.
Tuna Juma Nature.
Juma Nature. Professor Jize.
Yes.
Umesoma? Sugu. Lady Jaydee, nyumba yake Lady Jaydee. Nini Kimara mwisho Temboni nimeenda, nimeingia, nimefanikiwa kuingia. Ana kasri yule mama. Ana kasri bibi mkubwa. Sio po?
Ana msiba.
Ana kasri. Ana kasri.
Kiba vipi?
Na Alikiba pale Crown ndio nyumbani kwake pale pale. Alikiba amenunua lile jengo la kwake. Bosi wangu bado pale kapanga kwake ndio anatengeneza. Diamond kapanga kwake anatengeneza.
Harmonize anatengeneza vipi?
Lakini sio kwa ubaya. Taratibu. Location ataposti mwenyewe kama alivyoposti Mwambino. Sio mimi, sio kazi yangu.
Kwani Mwambino aliposti au Mama Dangote alionekana?
Si alipeleka si alitoa content kwa simulizi na sauti aende kule ndo baadaye yule. Au sio bana, mbona kuita waandishi waende pale? Kachukua mwandishi mmoja kaenda. Lakini mimi ninafurahia wasanii wanavyoanza kujichanganua kama hivi, kujua thamani yao. Jux kajenga. Ya Jux kajenga naye. Yes, na Jux kitambo tu kabla wengine wote hao. Kabla mmoja kujenga. Jux kitambo tu. Baba Levo bado, na hata Baba Levo anavyosema anajenga, kumbe ile nyumba sio ya kwake.
Ya nani?
Nyumba ile ya nani, familia na nini na nini. Nitaongea utapokuja alivyo mchana Ibra, ndo nitaongea yote hapa. Mwenyewe sijui hii content sitoi huko.
Okay, sasa manager tunachana na
Wewe nyumba, wewe unajenga nyumba kama kampuni. Utasema kiwanda cha cement ndugu yangu.
Okay, tunachana na issue ya collab ya
msanii mkubwa unaenda kujenga nyumba Mburahati ndani huko rafiki yangu, shamba huko. Rafiki yangu msanii mkubwa usio mmoja. Sio msanii wetu rafiki yangu. Ile jengo liko wapi? Polini ndani huko rafiki yangu.